Habibi, habibi ya mulila, habibi, habibi, habibi ya mulila. Tan, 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 tan. Jamani, msinishangae. Mimi nilijua kwamba bingwa baba lao. Ninaposema bingwa namsema Mheshimiwa Constantine Kanyasu, naibu waziri wa maliasili na utalii. Kwa kweli nilijua kwamba ataibuka ushindi, na wengi walikuwa na matumaini na mbunge wao, kwa sababu tunaposema kwamba tunafanya maamuzi sahihi ya kuchagua, basi tunaangalia ni nani tunayemchagua na kwenda kuwakilisha jimbo. Ni nani ambaye tunamchagua kwenda kuongea nini bungeni? Ni nani ambaye tunamchagua anakwenda kufanya nini na kwa wakati gani? Lakini wengi hawakulijua hilo kwamba jamani, hii serikali ya awamu ya tano si serikali ya mzaa, si serikali ambayo inapeleka watu wenye mzaa bungeni. Bungeni unaenda kufanya nini? Kuna majukumu sahihi. Sibezi waliotia nia, ila bali ninachokiongea ninamaanisha kwamba sote tuna haki ya kidemokrasia kutia nia, kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi, lakini kabla hatujachukua zile fomu zetu na kufanya maamuzi, tunapaswa kujitafakari mara mbili mara tatu. Tujiulize sisi wenyewe tunaotia nia na kugombea, tunakwenda kuifanyia nini serikali ya Chama cha Mapinduzi? Tunakwenda kuisaidia nini serikali yetu? Tunakwenda kutekelezaje ilani ya Chama cha Mapinduzi? Wengi hawatumii fikra, wengi hawakwendi kwa kufikiria kufanya kazi, wengi wanakwenda kufurahisha watu wao, pengine waliowabeba, pengine waliowainua. Lakini ndugu yangu, nchi yoyote inayohitaji maendeleo lazima iwe na kiongozi ambaye kuna muda wananchi wanaamua kumchukia, na ukipendwa sana wewe si kiongozi. Lazima mahaba yawe 50-50. Ukichukiwa wewe ndio kiongozi bora, kwa sababu utekelezaji wako, utendaji wako na uwajibikaji wako na kusimamia kwako kwa kutekeleza miradi na uimara wako unaweza kukufanya watu wakakuona wewe sio. Na mtu yoyote anayetumia nguvu ya fedha kutafuta nafasi kwa Watanzania, huyo mtu hatufai. Ninaongea hivi nikiwa najua mimi ni mzalendo wa nchi yangu. Mimi ni mwananchi ambaye nina uchungu na maendeleo ya Watanzania. Lazima nitafakari nimpate kiongozi bora. Hivyo ndugu yangu Mheshimiwa Constantine Kanyasu, ninakupa hongera, ninakupa biga, ninakupongeza sana kwa kazi nzuri ulizozifanya kwa ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka ulioko ndani ya naibu waziri umefanya makubwa, na wewe umetuletea heshima kubwa sana siku uliyoteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Umeiletea Geita heshima. Kwa hiyo nilijua kwamba bingwa baba lao, baba lao, Jamani, sijui niimbeje ule wimbo wa Diamond wanasema kwamba hata wakiungana matusi kututukana. Oho, halo halo. CCM oye. Jamani, siasa ni sio uadui. Tupendane. Kwa wale ambao wamepigwa, basi tushikane mikono, tuunge satera letu, tufanye safari ya pamoja, tutafute maendeleo ya jimbo letu la Geita, tufanye mabadiliko makubwa. Tumechezewa sana, lakini pia kama wote ni wazalendo, hakuna mtu atakayemchukia mtu. Siasa sio uadui jamani. Tuchukiane kwa muda mfupi tu kwa watu wa kutafuta kura, lakini tusichukiane katika swala la maendeleo. Tuungane kwa pamoja kuijenga taifa yetu, kulijenga taifa letu, lakini pia tuijenge Geita yetu ili tuweze kuifanya Geita kuwa kama vile nchi gani jamani baba, kama vile Uturuki. Napenda kutolea mfano Uturuki, kama mnavyonijua mama Uturuki nimejaa kaa pishi la wali. Halo, mnalo babwe. Ushindi unakwenda kwa bingwa Constantine Kanyasu aliyefanya vizuri, ambaye leo hii anatuwakilisha, anasimama kwa mara nyingine kuweza kuongoza jimbo la Geita mjini. Huyu ndiye Constantine Kanyasu mnayemuona. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.